Wakati unapopanga maisha kwa ajili ya mwenzio kumwandalia kuchimba shimo katika maisha yako, rafiki yangu, wacha nikwambie, unapomchimbia mabaya mwenzio, uwe na kiasi cha kutarajia kwamba yale mabaya kuna wakati yatakugeukia. Lile shimo ulilomchimbia mwenzio, kuna wakati wewe mwenyewe litakuzika. Chimba shimo fupi ambalo unaweza ukajua hata ukiingia kuna wakati unatoka. Ndio maana Zaburi inatuambia, wamenichimbia shimo, wamenitendea mabaya pasipo sababu yoyote. Kuna wakati watu wengine, watu wameokoka, lakini roho zao zimejaa na hila na ubaya ndani yao. Wanatamani wenzio waangamie, wanatamani wenzio wateketee. Sikiliza my dear, nikwambie, katika maisha tuliyo nayo, wakati mwenzio unamwandalia mabaya, basi Mungu anamwandalia mazuri. Wakati unamwandalia kumuingiza kwenye shimo, Mungu anamwandalia kumvusha viwango vya kiroho. Wakati unamwandalia lile shimo lile lililolipanga, yale magonjwa uliyomtabiria, ule umasikini uliomtabiria, Mungu anamwandalia utajiri mbele yake, na huyo huyo ndiye utakwenda kuona baraka zake. Zaburi 118 mstari wa 15 nasema hivi: ulinisukuma ili nianguke, lakini Bwana akanisaidia. Bwana ni nguvu yangu, naye amekuwa wimbo wangu. Kwa hiyo wakati kumbe unamsukuma ili anguke kwenye lile shimo ulilomchimbia, unafikiria Bwana akimsaidia shimo litabaki kuingia nani? Ni wewe, uzao wako, watoto wako na ndugu zako ndio wataingia kwenye shimo. Hivyo chimba shimo ambalo ukiingia, ama ndugu yako ama mkeo au mumeo au mwanao akizama kwenye shimo, utakuwa rahisi kumwokoa. Kwa hiyo mpangie mabaya mwenzio ambao unajua kwamba leo yakirudi kwako yanaweza yakawa uzima, yakakuponya ukanusurika na hilo shimo. Lakini ukimtegea nyavu ambazo zina mikuki, kuna wakati utaingia mwenyewe, utashinda kutoka. Ninakuombea kwa Bwana. Kuna wahali wakati mwingine tunachoka, wakati mwingine tunafikia kwamba wanadamu wameumbwa kwa namna gani? Maisha yanaenda kama ukurasa, unafunua huku unarudisha huku. Ndivyo Mungu ameandaa baraka kwa ajili ya mtu huyo. Naombea yule uliyemtabiria mabaya kwa jina la Yesu, mabaya uliyomtabiria ya kurudia wewe, shimo ulilomchimbia mwenzio likurudia wewe, nyavu ulizomtegea wewe zikurudie kwa jina la Yesu. Ubaya na magonjwa uliyomtabiria yasimpate yeye, akupate wewe na uzao wako, maana yeye ni mbarikiwa, hakuwa na mabaya yoyote juu yako. Alikuombea mazuri, alikutakia baraka, alikupokea kwa neema, halafu ukawa ni mtu uliyejaa na ubaya. Mungu amsaidie na mabaya yale yote yakurudie na yakupate kwa jina la Yesu. Amen.